Dozen Selection.
Karibu kwenye Dozen Selection. Leo niko na Rebecca. Rebecca ni mmoja kati ya vijana ambao walichukua nguvu kubwa kuweza kumwekea thamani mtoto wa kike mpaka akaanzisha Msichana Initiative. Hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante sana Dozen.
Karibu sana kwenye Dozen Selection.
Nashukuru sana.
Hivi Msichana Initiative ni kipi kilikusukuma kukianzisha na wewe ni kama nani pale?
Okay. Sawa. Kwanza nashukuru sana kunialika kwenye Dozen Selection.
Yeah.
Maana najua mpaka uwe selected.
Yeah. Mpaka nimekuvalia suti.
Si, umeona, si jambo dogo. So asante sana kwa kuwa na mimi hapa.
Yeah. You deserve to.
Nashukuru. Nikirudi kwenye swali la Msichana Initiative ilikuwaje mpaka ikaanza?
Mm.
Naweza nikasema nikijiangalia mimi kama Rebecca na kule ambako nimetoka, nimekuwa katika mazingira ambayo niliona uhalisia wa namna ambavyo msichana anapo kosa fursa au nafasi ya kujua kwamba yeye ana uwezo, inaweza kuleta athari gani kwake binafsi, familia na jamii kwa ujumla.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini baadaye baada ya kuwa nimepata nafasi mbalimbali za kujiendeleza kielimu, nimeshiriki kwenye mashirika mbalimbali na kuifahamu nchi yangu vizuri, niliweza kufahamu ukubwa wa changamoto ambazo mtoto wa kike anakutana nazo katika jamii yangu, na ikanipeleka kwenye maswali kujiuliza kwamba naweza nikafanya nini zaidi, na ndo Msichana Initiative ilivyoanza, kwamba ilikuwa ni sehemu ya mimi kuonesha kwamba tunaweza tukaanzisha vuguvugu kupitia shirika rasmi ambapo tutakuwa tunazungumza masuala ya haki za wasichana, lakini pia iwe ni platform ambayo wasichana pia wanaweza wakakutana wakajifunza.
Mm. Mm. Yeah. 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 Ah, nice. Mm. Mm. Yeah.
Na mimi pale katika shirika la Msichana mimi ni mkurugenzi mtendaji, lakini ni mmoja wa waanzilishi wa shirika.
Yeah. Yeah. Ah, okay. Nice, nice. Ulisomea sheria kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu.
Ndio. Ndio.
Watu wengi walitarajia labda ungekuwa mwanasheria, lakini umeenda njia ya tofauti kidogo.
Ndio.
Hebu kabla tujafika kwenye kusomea sheria, tufahamu kidogo kuhusiana na background yako, familia uliotoka mpaka ukafika ukaianzisha na Msichana Initiative.
Ndio. Ndio. Okay. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto watano. Mimi nilikuwa ni binti wa kwanza.
Wow.
Nina kaka zangu wawili wakubwa, wa kwanza na wa pili.
Mm.
Mimi ni wa katikati, alafu nina wadogo zangu wa kike wawili.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Tumezaliwa kwenye familia naweza nikasema ni ya kawaida kwa sababu siwezi kujiweka kwenye kwamba ni maskini, lakini pia sio wenye hali nzuri sana.
Yeah, yeah, yeah.
Nimezaliwa katika mkoa wa Dodoma, lakini sio Mgogo.
Ndio. Ah, okay.
Yeah, babangu ni kwa origin ametokea Singida, kwa hiyo unaweza kusema mimi ni Mnyiramba, na mamangu ametoka Ruvuma, Songea, kwa hiyo ni Mngoni.
Yeah. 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 Yeah.
Na kwenye kukua kwangu naweza nikasema nimesoma shule ya msingi na sekondari mpaka O level Dodoma. Shule ya msingi nimesoma shule ya msingi Mazengo, inafahamika sana pale Dodoma.
Mm. Yeah.
Lakini sekondari nimesoma shule ya kata iko pale Dodoma inaitwa Kikuyu sekondari, na baada hapo nikafaulu kwenda kwenye shule ya wasichana vipaji maalum Kilakala iko Morogoro.
Uh-huh. Ah, hongera sana. Hongera sana.
Asante sana. Na baadaye nilipata pia fursa ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani pale kuchukua degree ya sheria.
Turudi sekondari Mazengo. Umetaja Mazengo.
Ndio.
Mazengo ni moja kati ya shule maarufu sana. Amesoma Ngwea kama sijakosea, amesoma Nura kama sijakosea, amesoma Mzee Mandi kama sijakosea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mzee wangu pia amesoma pale Mazengo. Hebu niambie kidogo kuhusiana na shule, sijui hawa celebs walikuwepo kipindi wewe unasoma ama ulikuwa wenyewe wameshaondoka wewe ndio ukaenda kusoma pale ama ilikuwaje?
Ndio. Wakati tunasoma, sababu sisi tulikuwa ni shule ya msingi sasa, kwa sababu Mazengo unayohitaji ni sekondari.
Yeah. Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo wakati sisi tunasoma mara nyingi tulikuwa kwa sababu shule yetu ndo naweza nikasema ilikuwa ndo njia kwamba wakitaka kwenda mjini, wakitaka kwenda labda kwa washikaji wanapita pale shule ya msingi.
Eh, okay.
Kwa hiyo wengi, na naweza nikasema wengi tulikuwa tunawafahamu kwa sababu ni majina ambayo yalikuwa yanafahamika sana.
Mm.
Actually, nataka kukumbuka jina lake aliyekuwa anakaa na marehemu Ngwea, nani huyu?
Dark Master.
Yes, Dark Master.
Yeah.
Mimi sisi ambako tunakaa, sababu kwa tunakaa sehemu inaitwa Magorofani.
Mm.
Gorofa tulikuwa tunakaa, Dark Master Dada yake alikuwa ameolewa ghorofa kama la pili, tunaangaliana. Kwa mara nyingi pia alikuwa akienda pale kwa sababu walikuwa wanasemaga waenda kubadilisha chakula.
Ah, okay. Ah, unamuona eh.
Si unajua shule ya boarding wengi wanatoka.
Eh. Eh. Eh.
Kwa wengi nilikutana nao, lakini naweza nikasema ambao pia nilikutana nao kwa karibu zaidi. Unajua ukiwa shule ya msingi, na hili kitu nimekuja kugundua baadaye, ukiwa unafanya vizuri darasani, walimu wao wana assume unajua kufanya kila kitu. Kwa mfano mimi nilipewa, naweza kusema kabisa nilipewa ukiranja kwa sababu wanaamini unaweza.
Eh. Kabisa. Eh.
Lakini vile vile tumefika darasa la sita, kwenye graduation za kuaga madarasa yale ya juu, nilichaguliwa kuongoza kwaya, wakiamini pia wewe unajua darasani na utakuwa unajua kuimba, waongoze wenzako.
Eh. Eh, utakuwa unajua. Eh.
Kwa hiyo imefika darasa saba pia wakati tunamaliza, tukawa tumejiunga kama kikundi hivi cha wasichana watatu, ingawa baadaye akaja kuongezeka mmoja, tukawa wanne. Tukawa tumeandaa wimbo wa kumaliza shule. Na kipindi hicho sasa ndo nikija kumfahamu, anaitwa ni Kid Boy, si Kid Boy, si something.
Eh.
Alikuwa anatumia jina hilo kipindi hicho, ni Kid Boy something, alafu na Nura kipindi hicho.
Eh. Uh-huh.
Na niliwafahamu kwa sababu gani? Tulikuwa tunataka kuimba, lakini tulikuwa tunataka kuimba vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tukaambiwa kuna wakaka wako Mazengo Sekondari, mkiwaomba wanaweza wakawatungieni wimbo. Kwa hiyo ndo tulipokuja kukutana na Nura na huyo Kid Boy, wakatutungia wimbo wetu wa graduation. Na nakumbuka kuna siku tulikuwa tunafanya mazoezi kwa rafiki yangu ambaye mara nyingi walikuwa wanakuja pia kubadilisha chakula kwa sababu huyo kaka yake ni rafiki yao. Wakawa wanatuangalia tunafanya mazoezi, wasema, nyie mnajua kuimba sana nyie, si? Sasa mimi kama tunajua kuimba, watu wenyewe hata sauti hazieleweki unajua.
Eh, eh.
Lakini naweza nikasema tu kuwa kwenye shule ya msingi na wao kuwa shule ya sekondari, tulikuwa tunawaona kama kaka zetu wanapita na dada zetu pia, sababu kuna shule ya Mazengo Day na boarding.
Mm. Yeah.
Lakini kwa ukaribu naweza nikasema Nura ni mtu ambaye nimeweza at least kuongea naye kipindi hicho, na kipindi hicho niko kwenye usanii wa miezi 6.
Kwa uliimba kabisa.
Yes.
Nice.
Tuliimba kwenye graduation, tukaimba vizuri, tukatupia tupia na viela pale, lakini iliishia hapo hapo.
Ukuwaza kuendelea kuimba.
Hapana.
Kwa nini?
No, kwa sababu no, kama nakwambia, yani haikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya, lakini kwa sababu kulikuwa kuna, naweza nikasema kuna platform kwamba pia wakati wa party ya graduation mnaweza mkaimba, na sisi ndio hivyo, watu wakishaona unafanya vizuri basi wana assume unajua kila kitu, automatically nikajikuta niko kwenye
Mm. Yeah. Mm. Kila kitu, yeah. Eh, nakuelewa.
yeah.
Hongera sana. So baada ya kumaliza degree yako ya sheria, ni kipi kilikusukuma zaidi kujiingiza moja kwa moja kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike, tofauti na matarajio labda ya watu wengi kwamba ungeendelea mbali, sasa hivi labda ungekuwa ni Advocate Rebecca?
Ndio. Yeah.
Yeah?
Ni kweli kabisa, ingawa bado na nafasi.
Yeah.
Niseme tu mimi katika kukua kwangu nimekuwa pia napewa hamasa na watu mbalimbali, na mmoja ya watu au viongozi ambao wamekuwa wananipa hamasa sana ni Mama Asha Rose Migiro.
Mm. Yeah.
Na katika kukua kwangu nafikiri pia namna ambavyo tulikuwa tunakuwa, tulikuwa hatuoni wanawake wengi katika ukubwa ule, ni viongozi wa serikali, mawaziri.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa automatically nilikuwa navutiwa naye sana.
Yeah.
Na nikaja kugundua pia kwamba ni mwanasheria, alisoma sheria.
Yeah.
Kwa nikaanza kuvutiwa kwamba na mimi nije kusoma sheria, sio tu kwa sababu nataka kuwa kama yeye, lakini nilihisi inaweza ikanifanya niweze kufanya kile ninachokitaka, ambacho mimi kipindi hicho nafikiria masuala ya kutetea wanawake, kutetea wasichana, kuhakikisha marafiki zangu ambao naona labda walikuwa wapati fursa za kujiendeleza kielimu wanaweza wakapata.
Yeah. Yeah. No. Yeah. Yeah.
Kwa wakati naenda chuo bado dhima yangu ilikuwa ni hiyo hiyo, naenda kusoma sheria kwa sababu sheria kwangu itakuwa ni njia ya kunifanya niweze kufanya kile ninachokiona, kwa maana maono yangu na ndoto zangu kwa ukubwa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo kwa nini labda mimi sio wakili? Mimi naamini, na hii ndio changamoto pia ambayo tunayo, si mara zote tunapitia kuchukua degree mbalimbali au kujiendeleza kielimu, kwa sababu ile elimu unayoipata unatakiwa ufanye kile kile tu unachotakiwa kukifanya.
Fine, yeah.
Mimi naamini elimu ni ustaarabu unaokupa maarifa ya wewe kuweza kuziona changamoto ambazo ziko kwenye maisha na kuzitatua.
Mm.
Kwa mimi niliona elimu ya sheria inaweza ikanipa mimi nguvu ya kufanya kile ambacho nilikuwa nakitamani.
Mm.
Kwa ukubwa, nikiwa na misingi, nikiweza kufahamu mifumo ambayo ipo na kwa nini ipo, na kama tunatakiwa kuichallenge, tunaichallenge kwa namna gani.
Yeah. Yeah.
Kwa ndio maana nilichukua sheria na kuwa mwanasheria.
Yeah. Yeah.
Ingawa kwa utaratibu pia naweza nikarudi siku nikiwa na nafasi, nikachukua mwaka wangu mmoja nikawa wakili.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sounds good. So ilikuwaje ukaingia kwenye kitu ambacho labda msichana wa age yako by that time angeweza kuogopa?
Yeah.
Ukaingia kwenye kupinga sheria ya ndoa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2016 kama sijakosea.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma sasa? Yaani kwanza kukupush kuwa na kusema kwamba hii sheria haiko sawa, inabidi ibadilike, na ujasiri huo uliupata wapi? Maana vijana wengi wa age yako kuichallenge serikali, hata wa age yangu mimi sasa hivi kuichallenge serikali bado inakuwa ni kitu ambacho kinakutengenezea uoga fulani.
Okay, swali zuri sana. Mimi naweza nikasema kwamba mara ya kwanza kabisa nakuja kufahamu kwamba kuna sheria ya ndoa na hii sheria inamaanisha nini kwenye maisha ya wasichana, ilikuwa kipindi niko Femina.
Yeah.
Femina ni shirika ambalo nimekuwa nao kwa takriban miaka 8 tangu nimetoka kidato cha sita Kilakala.
Yeah. Yeah. Mm.
Na nilifahamu kwa maana ya namna ambavyo ilikuwa inachochea wasichana wengi zaidi kuendelea kuozwa au kuingia kwenye mahusiano ya kindoa, kwa sababu hii sheria ilikuwa inatoa huo mwanya. Lakini baadaye nilipokuja kupata fursa ya kwenda chuo kikuu na kupitia somo la sheria ya familia au family law ambao tulikuwa tunafundishwa na ambaye sasa hivi ni waziri wa mambo ya nje, Kabudi.
Oh, okay. Professor. Yeah.
Yes, Profesa Kabudi alituelewesha vizuri sana hii sheria ilimaanisha nini wakati inatungwa, kwa nini kuna huu mwanya na kwa nini ni muhimu mkanganyiko ambao upo uweze kutatuliwa.
Yeah.
Na baadaye nilipokuwa narudi kwenye mashirika ambayo nafanya kazi nikiwa ni sehemu ya uchechemuzi, sio niseme kwa Kiswahili kizuri ni nini, advocacy, sehemu ya kutetea masuala ya vijana kwa ujumla.
Yeah. Mm. Yeah.
Nilikuwa naingia pia kwenye vikao vingi ambavyo vilikuwa vinaleta utetezi kwamba hii sheria ibadilike.
Yeah.
Na nikaja kugundua pia utetezi huu haukuanza hata kwenye mashirika. Serikali yenyewe mwaka 94 kupitia ripoti ambayo walitoa kwenye tume ikielezea sheria ambazo ni mbaya na zinatakiwa kubadilishwa, sheria ndio ilikuwa ni mojawapo.
Mm.
Kwa hiyo movie ilianzia hata kwa serikali yenyewe.
Ndio.
Lakini utaangalia 94 mpaka kipindi hicho mimi nasema 2008, 2010, 12, kulikuwa hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa maana ya kusema tunafanyaje kubadilisha.
Yeah. Mm.
Na mimi nikaona kwamba tumechukua muda mrefu, na kama nchi nafikiri tulitakuwa tuweke sheria ambayo inamlinda mtoto wa kike. Na kupitia katiba yetu ibara ya 30 na ibara ndogo ya 3 na sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu kifungu cha 4, zote hizi zinatoa nafasi kwa mwananchi yoyote, wala si mwanasheria, mwananchi yoyote anayeona kuna sheria inakinzana na katiba, kuna sheria imetungwa inaenda kinyume na ibara zilizowekwa na katiba yetu, anaruhusiwa hasa kwa kifungu kidogo cha 3, ibara ndogo ya 3 ya ibara ya 30 ndio inasema kwamba kama utaona kuna sheria au vifungu vimeundwa kwenye sheria vinakinzana na katiba, unaruhusiwa kwenda mahakamani kufungua kesi kuchallenge hiyo sheria, maana yake inaenda kinyume na katiba.
Mm. Yeyote. Mm. Oh. Okay. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema hata ni ujasiri, lakini ni labda nilipata ufahamu, kwa sababu kingine labda wengine ambacho labda walikuwa nacho hawakuwa nacho, labda ni kufahamu kwamba kama mwananchi nina haki na wajibu pia kulinda katiba yetu, na ndio nilichofanya, lakini kwa kushirikiana na wakili Jebra Kambole tukafungua hilo shauri katika Mahakama Kuu.
Haki. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukiniuliza leo ujasiri niliutoa wapi? Hata mimi naweza nikafikiria sasa hivi niliutoa wapi ujasiri? No, lakini nafikiri tu ni ile kwamba nilikuwa naelewa kwamba ili tatizo ni kubwa kuliko hofu yangu, na ninapolinyamazia sitendei haki elimu ambayo mimi naamini kabisa nimepewa kama mwananchi ya kuweza kusaidia masuala makubwa zaidi yangu.
Yeah. Mm. Nice, nice. Mm.
Wasichana ambao nilikutana nao katika mikoa mbalimbali ambao walikuwa wanakutana na changamoto kubwa kwa sababu wameoza wadogo.
Mm.
Mimi kama Rebecca haikutosha kwamba nilipata tu fursa ya kusikia stori zao na nikahuzunika.
Yeah. Yeah.
Niliona kwamba ninahitaji kufanya zaidi.
Yeah.
Nawezaje kufanya zaidi? Nimesoma sheria.
Mm.
Najua hii sheria ni moja ya mwanya wa hili tatizo.
Mm. Mm.
Mimi ninafanya nini?
Mm.
Nimepelekwa shule na shule mimi pamoja na wazazi wangu kunichangia, lakini mimi nimechangiwa sana pia na wananchi, kwa maana mama alikuwa anaenda kanisani na mama yangu. Hii ni sehemu ya mimi kulipa kwenye jamii yangu, kwamba jamii inafaidika nini na elimu yangu.
Mm. Yeah.
Na nafikiri labda hiyo bila kujua ndio ilikuwa inanipa ujasiri wa kuona nahitaji kufanya zaidi.
Mm.
Sihitaji kuwa mbinafsi na kusema ya najua lakini mimi ile hofu nafikiri ilitoka baada ya kugundua jukumu langu kama mwananchi.
Mm. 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 Yeah.
Yeah.
Iko tofauti kidogo na jinsi watu wengi ambavyo wanaelewa mtaani. Labda na mimi ufahamu wangu kwenda shule kumenifanya niweze kukutafuta nijifunze zaidi kutoka kwako. Maana stori za mtaani zinasema kwamba inawezekana Rebecca amepitia kuozeshwa katika umri mdogo, ndio maana akawa rahisi kusimama na kuweza kwenda kupinga ndoa za utotoni.
Ndio. Ndoa za utotoni.
Yeah.
Kwanza wewe sio wa kwanza, na inawezekana hata kama kuna raia wanafikiria hivyo, wao sio wa kwanza.
Ndio.
Nakumbuka tulivyokuwa kwenye mahakama ya rufaa siku chache, miezi michache iliyopita, mmoja wa wakili ambaye alikuwa upande wa serikali, kwa sababu mimi pia nikisimama nikitembea mtu akikutana na mimi anasema Rebecca mwenyewe sio mkubwa sana unajua eh. Kwa akaniambia, anasema sasa huku mimi nasikia of course, na pia kwa na lengo la kunitania, huyu Rebecca atakuwa aliozwa wakati mdogo, huyu anasema hivyo.
Kweli. Eh.
Kwa hiyo I think ni story nimezoea kusikia, lakini niseme tu hapana.
Eh. Mm.
No, mimi si kuolewa nikiwa mdogo. Mimi nimeolewa nikiwa na umri mkubwa tu, na fact kwamba nilipeleka shauri mahakamani si kwa sababu ni story ya maisha yangu, lakini ni story ya watu ambao nimekuwa nao pia kwa karibu.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nakumbuka shule ya msingi tulikuwa tuna binti kama wawili walipata ujauzito, na kipindi hicho nafikiri mpaka sasa hivi of course ipo mpaka sasa hivi, lakini mnaenda wasichana mnashikwa shikwa matumbo lakini walimu nahisi wanakuwa shaona labda kuna binti fulani ana dalili.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wakagundua kwamba huyo binti ana mimba na huyo alikuwa ni wa pili, kwa hiyo akafukuzwa shule. Lakini baadaye tulivyoendelea kukaa pale shuleni tukaja kusikia kwamba ameolewa.
Olewa.
Na sasa na imagine kipindi hicho shule ya msingi alikuwa labda miaka 12 au 11. Kama alikuwa mkubwa sana labda 13.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema ni story ambazo pia haziko mbali sana na uhalisia wa maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Nimeona, nimesikia wasichana ambao nimekuwa nao wakiolewa katika huo umri, lakini pia katika kukua kwangu na kutembea sehemu mbalimbali za Tanzania nimekutana na mabinti ambao saa nyingine nikiwaangalia najiona, kwa sababu naona kabisa huyu tuko umri mmoja au alitakiwa kuwa kama mimi sasa hivi, lakini ana watoto watatu, yuko kwenye ndoa, hajielewi.
Ndio. Yeah. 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 Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kuna mmoja nakumbuka nilikutana naye Mtwara, nilikuwa nafanya story ya masuala ya mimba za utotoni, analia.
Mm.
Sasa na mimi mdogo hapo ndo nakaribia kwenda, no, nilikuwa ndo niko mwaka wa kwanza chuo, na mimi nalia. Sasa I'm like okay, tunalia wote.
Mm.
Yeye analia like sitaki and I wish, natamani hali ingebadilika iwe tofauti.
Yeah. Yeah. Mm.
Na mimi sasa nalia kwa kusikia ile story.
Yeah.
Nakumbuka kuna director mmoja wa kipindi nilichokuwa nakiongoza akaniambia, Rebecca, utalia kwa wangapi?
Ndio.
Hii ni story tu ndo kwanza umezianza.
Mm.
Kuna wasichana wa Tanzania wengi zaidi wana matatizo.
Mm.
Wewe unapokaa katika nafasi yako sasa, kazi yako wao wewe ni kuwapa ujasiri, waone nguvu katika wewe, waone matumaini kupitia wewe.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi ile bado iko akilini mpaka leo kwamba labda haitoshi tu kulalamika na kulia, tunahitaji kufanya hatua, kuchukua hatua, kufanya vitendo vitakavyomaliza.
Yeah. Mm. Kweli. Hongera sana.
Yeah, asante.
Shauri lako baada ya kupeleka mahakamani, hukuogopa kabla ya kesi kuanza kutajwa?
Ndio. Hapana. No. Sikuogopa, lakini sema kuna siku nyingine tu unaamka unaona kama tumbo linafanya alafu unasema no, okay, I need to do it kwa sababu ni ninachokifanya ni kikubwa kuliko mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inahitaji niwe na ujasiri kwa sababu si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wasichana wa sasa hivi na baadaye watakao kuja ambao hii sheria ikibadilika wanaweza wakawa na nafasi ya kutimiza ndoto zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapana, sikuwa na ujasiri, ingawa saa nyingine pia unapopitia kwenye hii process maneno ni mengi, saa nyingine watu wanaongea, Wengine ndio watakukatisha tamaa, wengine watasema unafanya kwa sababu labda kuna nchi zimekulipa ufanye. Kuna wengine watakwambia, wanasema wewe unafanya, hapana, wewe ufanye kwa sababu ya wasichana. Yaani maneno ni mengi, na nafikiri saa nyingine kama hauna nia thabiti unaweza ukatetereka.
Yeah.
Lakini kama unaelewa unasimama kwa sababu gani, nafikiri ni rahisi zaidi kuendelea kuwa focus na kupigania kile ambacho nafikiri ni sahihi.
Very nice. Ukashinda ile kesi na ikakupa jina kubwa sana Rebecca, kila mmoja akakufahamu kwa namna nyingine ya ukubwa zaidi. Wengine mpaka walikupa tuzo, ubalozi wa Marekani pia wakakualika, ukaenda kwenye Umoja wa Mataifa wakakupa tuzo pia kule. Ni kitu gani ambacho so far ambacho wao walikuambia, yani kwamba una deserve hii nafasi, una deserve hii tuzo, na walivyokualika kuna mengine ya ziada ambayo walikufundisha labda?
Okay. Labda niseme tu katika safari ambayo nimepitia, na napenda niseme hii mapema ili niweze kujibu pia swali lako vizuri.
Yeah.
Mara nyingi sana pia nimekutana na watu ambao wanatafsiri kwamba inawezekana matokeo ambayo yalitokea kutokana na zile hatua ambazo tulikuwa tunapiga ni matokeo ambayo tulikuwa tunayatafuta.
Yeah.
Yaani nitasema kwamba labda ulifungua kesi kwa sababu ulikuwa unataka kupewa tuzo. Umeona eh? Na hii nafikiri pia imekuwa ina saa nyingine hata vijana wengine wanashindwa kuelewa na kuuliza na mimi nataka kupata tuzo nifanyeje? Umeona eh? Lakini labda tu niseme katika kila kitu ambacho tunakifanya ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafanya kwa sababu tuna nia thabiti ya kuona mabadiliko. Na kama hiyo nia itawafanya wengine waseme tunataka kupongeza sababu ya ujasiri wako na nia yako, yale yawe ni matokeo, lakini asiwe ni kitu ambacho unakitafuta, kwa sababu usipokipata utaacha.
Yeah. Kweli. Kweli.
Yani nilikuwa nataka tuseme hiyo mwanzoni. Lakini kurudi kwenye swali lako, kweli nilipata nafasi ya kuweza kutambuliwa na Umoja wa Mataifa kupitia tuzo yao ya haki za binadamu ambayo inatolewa kila baada ya miaka 5.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mwaka jana mimi pamoja na washindi wengine kutoka nchi 4 tulikuwa ni washindi. Na ambacho walikiona wao waliona ujasiri. Wanasema katika kipindi ambacho tupo, ambacho dunia imekuwa inapoteza zile gains ambazo tumekuwa tunazipata kwenye kupeleka mbele gurudumu la haki za wanawake na wasichana, wao walikuwa wanatamani kutambua juhudi za watu binafsi au makundi ambazo zinaonyesha ujasiri kwenye kupeleka gurudumu la haki za wasichana na wanawake mbele, pamoja na makundi mengine, kwa sababu mimi nilitambuliwa kwenye haki za wanawake, lakini wengine walipewa kwenye masuala ya haki za immigrants, wengine masuala ya haki za waandishi wa habari, yani kwa kuna category mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho walikiona, lakini zaidi ninachoweza kusema kutambuliwa kule kwangu mimi kulinifanya pia nione nimewekwa katika wajibu mkubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi nafasi yangu inavyoonekana ni zaidi tu ya kwamba Rebecca katika nafasi ya Tanzania, lakini ni Rebecca katika nafasi ya kuweza kusimama kwenye masuala makubwa zaidi ya wasichana duniani. Na imenipelekea pia kuwa kwenye platforms mbalimbali ambazo zinapigania masuala makubwa ya wasichana duniani.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kwenye program ya dunia ya kumaliza ndoa za utotoni ambayo iko chini ya UNFPA na UNICEF.
Okay.
Niko kwenye board hiyo.
Yeah.
Lakini vile vile kuweza kuingia kwenye platforms ambazo zinaweza kuchagiza mabadiliko makubwa ya kisera na commitments za viongozi wa kidunia kwenye kuwekeza nguvu kwenye masuala ya watoto wa kike.
Okay. Yeah. Nice. Hongera sana. So kesi yako baadaye ikapingwa. Ulishtuka na tunaweza tukafahamu kwa nini ilipingwa kama uko tayari kuzungumzia.
Nafikiri kupingwa tulitegemea kwa sababu gani? Serikali kama mtu yoyote mwingine ambaye ana Anapelekwa kwenye kesi, anapoona uamuzi haumridhishi, anaruhusa, ni sawa, anaweza akapinga hukumu iliyotolewa.
Yeah. Mm.
Lakini nafikiri tu hii labda iliweza kushtua watu kwa sababu unaposema serikali imepinga hukumu inayosema watoto wasiolewe miaka 18, lazima mtu jiulize, okay, so kwa sababu unajua ni kuna maswali, kwa nini serikali inakuwa inakata rufaa?
Yeah. Gani? Yeah. Yeah.
Lakini grounds au sababu kuu ambazo zilifanya serikali ikate rufaa kubwa ni wao wanasema kwamba vifungu vile havina ubaguzi. Havina ubaguzi kwamba sheria ambayo inasema mtoto wa kike aolewe kwa miaka 14 na mtoto wa kiume miaka 18, wao wanasema sio baguzi kwa sababu ni kama vile tunavyoona affirmative action bungeni kwamba wanawake wanaweza kupewa viti maalum.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile sheria imeweka pia huo maalum kwa watoto wa kike kwamba wao wanaweza wakaolewa mapema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini vile vile wanasema ni kuzingatia mila na desturi, alafu vile vile kwamba sheria hii inatoa nafasi kubwa kwa mtoto wa kike ambaye yuko nje ya shule kuweza kuolewa. Na sisi hilo ndio lilikuwa tatizo letu kubwa, kwamba tunapozungumza sasa hivi tuna sheria ya elimu iliyofanywa marekebisho mwaka 2016 ambayo inasema ukimpa mimba, ukimuoa mtoto aliyeko shule unaweza kupata hukumu ya mpaka miaka 30.
Mm. Ndio.
Lakini at the same time hakuna ulinzi kwa mtoto aliyeko shule. Lakini hapo hapo tuna sheria ya 2009 inasema mtoto ni mtu yeyote chini ya miaka 18.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vitu vinakinzana.
Kweli.
Kama tunasema huyu ni mtoto, mtoto ni mtoto, awepo shule, awepo nje ya shule, bado ni mtoto.
Mm.
Kama taifa ulinzi tunaompa mtoto aliyeko shule, hata ambaye hayuko shule tunataka tumpe ulinzi huo huo.
Yeah.
Kwa sababu tusipofanya hivyo, tumeona kuna jamii wazazi wanaambia watoto wao wajifelishe mitihani ili wawaoze.
Yeah. I see.
Kuna jamii tumeona mtoto anaambiwa asiende shule kwa sababu kuna siku zile za kisheria usipoonekana shule unaonekana wewe mtoto unafutwa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo maana ukishakuwa nje ya shule kwa sheria zetu maanake haulindwi.
Kweli.
Maanake mzazi kwanza yeye ndo anapata sheria ya kumlinda kwamba nilifanya kisheria, hakuwa shuleni.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa sisi na hilo ndio tulikuwa tatizo letu kubwa. Kwa hiyo kwa rufaa iliyokatwa, grounds za appeal zilikuwa ni hizo, na kesi ilisikilizwa Julai mwaka huu, na tunasubiria hukumu.
Yeah.
Majaji watakapokuwa tayari wameandika hukumu, watatuita kwa ajili ya kusomea hukumu ili tujue na majaji wa mahakama ya rufaa wameamua vipi.
Mm. Mm. Kwa namna ambavyo umepitia na ujasiri ambao ulikuwa nao, unafikiri bado upo kwa watoto wa kike ambao wako mashuleni sasa hivi? Na kama haupo, unafikiri kuna haja ya somo labda la saikolojia ya kumjenga mtu toka akiwa shule ya msingi liwepo mpaka shule za sekondari huko?
Okay. Mimi niseme wakina Rebecca wako wengi sana, na ni muhimu ule ujasiri ambao wanakuwa nao waweze kupata watu au program ambazo zita affirm ule ujasiri wao, kwa sababu nafikiri watoto wengi wanapoanza kukua zile stereotypes zile za kusema wewe ni watu wa kike, wewe wa kiume, hapo hutaki kuongea, nyamaza, zinaanza kujengwa katika umri huo.
Mm. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah, yeah. Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo ukiwapata wakati wako wadogo ukawaelezea kwamba hapana, tofauti yetu sisi hapa ni jinsia tu, lakini same Hamisi anaweza akawa engineer akazungumza kwamba hapana, sitaki leo, usinishike, sijisikii. Wewe pia unaweza kuwa na kauli hiyo ya kusema hapana, mimi hiki kitu sikipendi, kwa sababu nafikiri tunapozungumza hapa ni ile kujitambua na kutambua ndoto zao, kutambua sauti yao na kuyabeba maamuzi yao.
Mm. Mm.
So wapo wasichana ambao mimi nimekutana nao, wana tabia zao, wanataka wajiweke katika namna ambayo inaweza ikawapa mume au isiwape mume.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi niseme tu kwa usahihi kabisa, simaanishi kwamba kuolewa kwa msichana ni kubaya, hapana. Isiwe ni kitu pekee tunachowaonyesha kwamba wasichana Kwa hiki kitu ndio mmefanikiwa.
Mm.
Na ninachokisema ni uhalisia, kwa sababu utakuta saa nyingine binti hata anaweza akafanikiwa vitu vingi sana kwenye maisha, akawa na biashara nzuri, akawa kiongozi mkubwa, akawa na vitu vingi, lakini kama hajafanya hiki kimoja, ni kama jamii tunaona kama hajafanikiwa sana, na hiyo ndo tunaitaka kuibadilisha.
Cha kuolewa. Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunahitaji kuendelea kuwa na programs ambazo zinaweza kuwajengea wasichana ile ujasiri wanaokuwa nao, usifike sehemu ukafifishwa kwa sababu tu wanataka wa fit kwenye definition ambayo jamii imeiweka kwamba hii ndo limit ya msichana mzuri.
Mm. Mm.
Ukitoka hapa wewe sio msichana mzuri, watu wanaanza kusema wewe msichana kweli?
Yeah. Yeah.
Mbona uko kama dume dume, unaona, yani hivyo.
Yeah. Yeah.
So nafikiri tunahitaji kuwa na programs, na sisi kwa mfano kupitia shirika letu tuna programs za watoto shuleni, shule ya msingi. Tumeanza shule ya msingi makusudi kabisa kwa sababu tunajua watoto unaweza ukawajenga vile wewe unavyotaka wawe. Ukimwambia mtoto hawezi, tayari anaanza kuamini.
Mm.
Ukimwambia mtoto hapana, unaweza.
Mm.
Unaweza ukawa chochote unachotaka kuwa.
Mm.
Wewe weka nia, soma, yani hivyo ukafungua ule uono wake na yeye anakuwa hivyo hivyo.
Mm. Yeah.
Na kwa kweli tunaona ambavyo wengi wanaanza kuzibeba zile ndoto zao kwa ukubwa wake bila kusema inabidi nizififishe ili ni fit kwenye definition.
Yeah. Yeah. Eh. Swali langu lilikuwa linakuja hapo hapo kwamba Msichana Initiative inaishia tu kwenye kumsaidia mtoto wa kike na kuzungumzia sheria za ndoa za utotoni au kuna mengine ambayo yanafanyika pale?
Ndio. Okay. Tunafanya zaidi, tuna mikakati minne ambayo tunaitumia kufanya kazi na jamii. Ili la mabadiliko au kuhakikisha tunakuwa na sheria ambazo zinazingatia usawa ni moja.
Mm. Yeah.
Na tumekuwa tunafanya hiyo kwa upande wa sheria ya ndoa ni moja, lakini tumekuwa pia tunafanya hata kwa upande wa sheria kwa mfano ya kodi, ya kwenye pedi na kuhakikisha wasichana wanapata pedi.
Uh-huh. Mm. Mm.
Zote hizo ni kwa upande wa sheria.
Yeah.
Lakini vile vile tuna club za shuleni ambazo tunaziita Msichana Amani Clubs.
Yeah.
Na hizi club hazi focus kwa watoto wa kike tu, zina watoto wa kike na wa kiume.
Wa kiume.
Kwa sababu I tell you Hamisi, watoto wote tunavyowakuza ndo baadaye anapokuja kuwa kaka mzuri, dada mzuri, mme mzuri, mke mzuri, yani hivyo, mjomba mzuri, shangazi mzuri.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaamini hata katika kuwajenga ni muhimu pia watoto wa kiume wajengewe misingi ya kuelewa kwamba wewe hauwi mdogo, kwa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike naye pia anaelewa yeye ni mkubwa kwa kiasi gani.
Mm. Yeah.
Kwa maana nguvu yako hailetwi na udhaifu wa wengine. Sawa eh?
Mm.
Yaani mimi naamini nguvu ya mwanaume haiko kwenye udhaifu wa mwanamke. Nguvu yako actually iko kwenye kuwapa wengine nguvu. Unakuwa na nguvu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tuna klabu za watoto shuleni na ziko 60 katika mikoa minne ya Tanzania.
Mhm. Okay.
Alafu mkakati wa tatu tuna mkakati unaitwa Msichana Cafe, ambao haya ni majukwaa ya wanajamii.
Mm.
Na tumeanzisha makusudi kwa sababu tunaamini huwezi ukafanya kazi na msichana tu. Msichana anazungukwa na watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima pia wanajamii waweze kuelewa kwa nini ni muhimu kuwekeza kwa watoto wa kike, kuwapeleka shule, kuhakikisha kwamba wasichana wanaweza pia wakapata fursa na kuonyesha uwezo wao kama watoto wengine. Kwa hiyo tuna majukwaa tumeanzisha 16, yako Bahi, Dodoma, Tabora na Shinyanga. Na mkakati wa mwisho tunauita kamati za ulinzi wa mwanamke na mtoto, ambazo hizi kamati ziko chini ya serikali kupitia mpango wa serikali wa kumaliza ukatili. Kwa sisi kama Msichana tunahakikisha zinaanzishwa na zinafanya kazi katika wilaya ambazo tunafanya kazi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumeziwezesha kamati hizi kuanzishwa katika wilaya ya Kongwa, Chamwino na Bahi mkoani Dodoma.
Yeah. Hongera sana. Unafanya movement ambazo ni kwa ajili ya kuisaidia jamii na unajitoa kwa nguvu kubwa sana. Sio watu wote ambao wanaweza kufanya kitu ambacho unakifanya.
Nashukuru sana.
Ukipata nafasi ya kukutana na President Magufuli, Mkakaa meza moja mkanywa maji, sijui kama anakunywa kingine, lakini ni kipi cha muhimu sana ungependa kuzungumza naye na kumsisitizia kwa ajili ya jamii yetu ya Watanzania?
Okay. Kwanza ningependa ningekutana naye kwanza ningempongeza kwa dira ya viwanda, kwa sababu nafikiri tangu wakati wa baba wa taifa, our founding fathers, tumeona ambavyo viwanda ni engine kubwa sana ya kuweza kubadilisha uchumi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini kingine ambacho ningemkumbusha, maana nafikiri anafahamu, namkumbusha tu, ni kwamba nchi yoyote inayotaka kuendelea kiuchumi haiwezi kuendelea kama nusu ya watu wake hawajaendelea.
Ndio.
Na Tanzania tunazungumza wanawake na wasichana ambao ni 51% ya population nzima. Kwa hiyo nikisema hawajaendelea kwa maana gani? Kama tuna taifa ambalo wasichana mmoja kati ya wanne anakuwa mama, maanake mama mdogo ni tayari ana mtoto kabla ya miaka 14. Kama tuna wasichana wawili kati ya watano wanaolewa kabla ya miaka 18, kama tuna 27% ya wasichana wanapata mimba kabla ya miaka 18, na nikizungumza pia hata vifo vya wazazi, na ambapo ukiangalia katika takwimu kuna kundi kubwa sana la wasichana.
Yeah.
Kama tuna haya yote, maanake kuna kundi kubwa tunaliacha nyuma ambalo linashindwa kujiendeleza.
Ndio.
Sasa tukitaka matokeo makubwa kwenye uchumi wetu, ni lazima tuhakikishe hawa pia wanaweza kuendelea. Na wanaweza kuendelea kwa kuhakikisha kwamba wanapata fursa sawa za kujiendeleza kielimu, wanapata fursa sawa za kushiriki kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi na kisiasa, kwa sababu kama hizi fursa zitakuwa hazijawekwa katika namna ambayo inaweza kuwafanya washiriki, tutakuwa tunapiga mark time.
Yeah.
Tutaona tuna uchumi lakini sio ule ambao tulitakiwa tuupate kama taifa.
Yeah.
Kwa mimi ningemkumbusha tu kwamba maendeleo ya viwanda yana connection kubwa sana na maendeleo ambayo wasichana wetu leo tunayawekeza kwenye elimu yao, kuhakikisha wanabaki shule, hamna mdondoko kwa maana dropout. Maendeleo yako katika kuhakikisha wasichana ambao wako katika umri wa kuwa shule wanabaki shule, na wale ambao wako katika umri wa kujiendeleza wana nyenzo za kuwawezesha wao kuweza kujiendeleza.
Kujiendeleza.
Kwa mimi ningemkumbusha tu hiyo kwamba tuwekeze katika hii 51%.
Yeah.
Yeah.
Unaangaliwa na wasichana wengi sana sasa hivi. Wengi wakikuangalia ni namna ambavyo una ujasiri wa kusimama mbele za watu na kuzungumza, wanatamani kupata ujasiri huo kama uliokuwa nao wewe. Pia wanaangalia labda unaweza kuwa mwanasiasa. Una mpango huo?
Hapana. No, ingawa of course wanasemaga kwenye dunia never say never, lakini kwa sasa hivi ninavyojiona hapana.
Yeah.
Nafikiri nina uwanja mkubwa zaidi wa kuchochea maendeleo katika nafasi ambayo ninayo, wa kushirikiana na watu, wa kujenga madaraja, na watu hao wanaweza kuwa hata wanasiasa,
Yeah.
kwa sababu pia nimegundua kuna nguvu kubwa sana pia kuwa katika sehemu niliyopo. Nina uwezo wa kufanya uchambuzi wa masuala makubwa yanayohusu wanawake na wasichana, na saa nyingine hata nikawapa watu ambao kwa sasa hivi wako kwenye nafasi za kisiasa na vipaza sauti wakayabeba kama ya kwao.
Yeah. Yeah.
Yaani mimi najiona katika ajenda ya mwanamke na msichana Tanzania, nafasi nilionayo sasa hivi inanipa uwanja mkubwa zaidi, na sifikirii kwa kweli, hapana, siasa no.
Yeah. Kuna wakati umeshawahi kuwa na hofu kwa yale ambayo unayafanya.
Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kama binadamu, naweza kusema tu ni instinct za kawaida, kwa sababu na hofu saa nyingine pia inakujaga sana kwenye hofu ya watu kutafsiri tofauti. Tafsiri tofauti kwa maana gani? Kwamba kuna namna ambavyo vitu unafanya, unasema okay, sijui kama watu wanaelewa kile ambacho mimi nakielewa, yani ile nia yangu thabiti.
Yeah.
Au mtu mwingine anaweza akakutag tu labda wewe labda unaongea hivi kwa sababu labda unaongea upinzani, unaona, au wewe unaongea hivi kwa sababu una nguvu nyuma yako inakusukuma. Yani ile fear ya kuwa misunderstood ndio hofu.
Yeah.
I think saa nyingine ukikaa kama binadamu unasema ni kitu ambacho Natamani kisiwe kinachukuliwa kwa namna hiyo, lakini again people will talk.
Yeah, kabisa.
So jukumu langu mimi nafikiri ni kuendelea tu kufanya nachofanya kwa consistently, persistently na kwa uthabiti.
Yeah.
Watakao kuja kuamini na kuendelea kuamini katika nachokifanya sawa, kwa sababu naamini ambaye hataki kuamini watakuwepo tu all the time. Yeah.
Yeah. Mpango wako na Msichana Initiative ndani ya miaka 5 upoje?
Ndani ya miaka 5 tuna mpango wa kuhakikisha kwanza vile ambavyo tumevianzisha vinashika mizizi, kwamba badala ya kusema kuspread tunataka to concentrate our effort sehemu tulizopo kwenye mikoa 6 na kuhakikisha tunaona matokeo. Matokeo kwa maana gani? Kweli wanajamii wanalinda haki za wasichana. Kweli wasichana wanajiamini, wanabaki shule. Kweli tunapunguza rate ya wasichana ku drop out na labda kuolewa wakiwa wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hii miaka 5 tunataka kuongeza zaidi namna tunavyofanya kazi, kupartner zaidi na watu ambao wanaendana na dira yetu, lakini vile vile kufikia wasichana wengi katika maeneo ambayo tupo. Na niseme tu mimi kama Rebecca pia kati na wenzangu tumejiunga kuanzisha Msichana, tayari nilikuwa pia hata na dira ya muda gani nitakaa Msichana.
Yeah.
Kwa hiyo wakati huo huo na mimi ukisema miaka 5 naona nitakuwa nimebakiza miaka mitatu no miwili ya kutoka Msichana Initiative.
Yeah.
Kwa sababu nilisema tangu mwanzo naanzisha hiki kitu sio kwa ajili yangu, naanzisha kama platform ya jamii, baadaye wasichana wengine waje waichukue waendeleze.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninajipa mimi miaka 10 tu hapa, nipeleke tufike mahala tunasimama, watu wanaielewa, then watu wengine waje waiendeleze.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna speech ulitoa kwenye Global Ties mwaka 2017 na ulisema ulipofika Marekani kwa mara ya kwanza ulikuta utofauti mkubwa sana na ulivyokuwa unawaza mwanzo. Ni utofauti gani? Hebu share na sisi kidogo. Wana Dozen Selection.
Mara ya kwanza naenda Marekani ilikuwa mwaka 2016.
Yeah.
Na nafikiri picha niliyokuwa nayo kichwani ni picha ya Marekani ya kwenye video.
Yeah.
Video nikisema za namna zote, video za kwa maana movies, muziki, yani hivyo. Marekani ya magorofa, Marekani yani safi, yani watu wa yani hivyo. Lakini nilipofika mara ya kwanza 2016, 13 kupitia program ya serikali ya Marekani, nilipelekwa kwenye state ambazo ili ni challenge kidogo. Kwa sababu kwanza nilikutana na watu wana umaskini kuliko labda hata maskini ambao nimewahi kukutana nao katika mazingira ya nchi ninayotoka. Lakini kingine ambacho kilinishangaza, Wamarekani wengi hawajui dunia. Hawajui dunia. Yaani wanajua dunia ya pale alipo. Ukimuuliza kuhusu nchi nyingine yoyote hajui. Na ikani challenge sana sababu nikawa nasema I think inabidi pia turudi, kwa sababu inawezekana tukawa tunajichukulia poa sana. Yaani tunajiona sisi kama yani tuko wapi, si wanyonge, lakini wenzetu wameperfect sanaa ya kuonyesha vizuri vyao.
Wanyonge, yeah. Publicity.
Yaani vizuri vyao ndio tunavyoviona.
Ndio. Ndio.
Vile vinyonge vinafichwa.
Vinafichwa. Ni kama nyumbani tu.
Ehe, akija mgeni
Watoto wameoga nini?
Yes, ehe. Kwa hiyo nilisema hiyo statement kwa sababu nafikiri ile safari ilinifanya nielewe nchi ya Marekani kwa jinsi ilivyo, lakini vile vile ikanifanya nijue kwamba duniani siku zote unachokiona usiamini tu kwa sababu umeoneshwa. Uende step further, kuinterrogate, kuuliza, kuchimba, kujua, kwa sababu siku zote kuna maana, kuna vitu vimefumbwa ambavyo kwa muktadha wa namna wanavyoongea na yule mtu labda hataki uvijue.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah. Kuna kipande fulani cha video kili trend sana, yeah? Ambacho tunakuonesha sasa hivi kwenye Dozen Selection. Kile kilikuwa kimetengenezwa ama ni reality? Maswali ambayo ulikuwa unamuuliza yule jamaa kwenye baiskeli pale. Was it like imetengenezwa ili afanye vile ama ni reality?
Okay, kwanza niseme naongea kwa heshima kubwa sana ya Dozen Selection.
Yeah.
Nashukuru.
Lakini ni interview ambayo nafikiri kwa kipindi ilipotoka, kwa sababu nilikuwa kwenye mkataba na shirika ambalo liliniita kufanya kazi ya utangazaji kwa kipindi chao, tulikubaliana kwamba kilichofanyika kimefanyika na hivyo. So niseme tu kwamba ile clip ni ya kweli. Ni ya kweli kwa sababu kwenye kipindi nilichokuwa na rekodi, tulikuwa tuna rekodi maoni ya wananchi. Tunakuwa tuna swali la mtaa. Tunawafuata wananchi walipo, tunawahoji. Na siku hiyo tulikuwa tumeamka Mtwara. Tulikuwa tumeamka mapema sana, yani sana. Tukasema tupate wanafunzi wakiwa wanaenda shule, tupate watu ndo wako kwenye biashara, yani tupate ile movement. Ni nzuri, nafikiri kwenye utangazaji unafahamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata baba yule nilipomfuata Mtanzania mwenzangu nilimpenda kwa sababu nilimuona amesimama kwenye mti, yuko na jembe lake tayari kwenda shambani. Na nikafili ni Mtanzania wa kawaida ambaye anaweza pia akatupa maoni yake. Kwa hiyo hata wakati naanza kuongea naye, na ndio maana nafikiri kama utaangalia nilikuwa namuuliza zaidi ya mara moja, kwa sababu mara ya kwanza, na hii nafikiri utaelewa, ukiwa unaenda kwenye sehemu za wananchi vijijini, uelewa ni tofauti.
Yeah.
Na unapouliza swali unaweza ukahisi nimeuliza labda hajanielewa. Kwa mimi ndo nilichohisi mara ya kwanza kwamba hajanielewa, na nikarudia tena swali, nikaona anatoa majibu tofauti. Na kipindi hicho mimi na swali ya Vox Pop nafika kama matatu au manne, nikasema labda hii swali yeye halijui. Na kipindi hicho kama unakumbuka, nafikiri huo mfumo wa elimu bure ndio ulikuwa umeanza. Nikasema wewe huwezi ukamhukumu kute kweli kitu hakijui.
Ni kweli.
Nikawa nambadilisha maswali mpaka namuuliza maswali ya kawaida, una watoto, yani kujua tu. Sasa baadaye nikahisi kwamba inawezekana kiuwezo na kiufahamu yuko tofauti, na niheshimu kwamba ndo mawazo yake na ndo alichokisema, ikaishia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni clip ya kweli, na namna ilivyotoka naweza nikasema haikutakiwa kutoka, lakini bahati mbaya ilijikuta imetoka hiyo clip, na siku hizi social media kitu kishatoka.
Yeah. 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 Imetoka. Yeah.
Yeah.
Yeah. Rebecca, si tunakushukuru sana for your time, na nafikiri tutakuwa wa kwanza kufahamu baada ya hukumu ya kesi kutoka, na sisi Dozen Selection tutakuwa wa kwanza kushare na wewe. Nafikiri pia tutamtafuta hata kwa dakika 5 dakika 10 tuzungumze kidogo baada ya hukumu kutoka. Labda kama una la mwisho la kumwambia especially mtoto wa kike na Watanzania kwa ujumla wakati tukimaliza.
Okay. Mimi ambacho ningependa kusema labda kwa wasichana, kwanza ni kwamba ni muhimu sana sisi wenyewe tuweze kujiamini na kuamini ndoto ambazo tunazo, kwa sababu hatuwezi kukasimisha shughuli ya kujitafutia au kufahamu ndoto zetu kwa watu wengine. Ni lazima sisi wenyewe tujue tunataka kwenda wapi na tuweke nia thabiti kwenye kujiendeleza na kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayatamani yanatokea kwenye maisha yetu. Lakini vile vile niseme tu kwa wananchi wa Tanzania kwamba nafikiri tuko kwenye zama ambazo tunaona jinsi ambavyo watoto wa kike ambao wanapata fursa ya kujionyesha uwezo wao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nahisi pia jamii labda tuweke nguvu sana kubwa katika kuondoa fikra ambazo zinamuona mtoto wa kike kama ni mtu mnyonge. Tuwe na maneno ambayo yana affirm uwezo wao, maneno ambayo yanakuza ujasiri wao, na maneno ambayo yanaweza kuwaonesha wao wana uwezo sawa kama watu wengine na wanaweza wakachangia kwenye gurudumu la maisha yetu.
Yeah.
Na mwisho tu kwa vijana, maana mimi pia ni kijana, ingawa natoka hapo kwenye huo umri hivi karibuni.
Yeah.
Niseme tu kwa vijana ni muhimu sana pia tuweze kuhakikisha tunawekeza katika kuwa, labda nikisema Kiingereza inaweza ikawa ina maana zaidi. Yaani tuwekeze nguvu nyingi zaidi kwenye to be rather than to be seen as.
Yeah.
Si kama inaeleweka?
Yeah. Yeah. Mimi nimekuelewa, ya kuwa sio ya kuwa kuonekana kama.
Kuonekana kama.
Yeah.
Makusudi kwa sababu gani? Kwenye kuwekeza katika kuwa, hautajali muda unaotakiwa uwekeze Kwenye ujuzi, kwenye elimu na kwenye kitu unachokifanya, ule mchakato, badala ya kuwekeza katika kuonekana kama vile umekuwa wakati kumbe bado.
Yeah. Fulani. Bado, yeah.
Yani huo ndio ushauri wangu.
Yeah.
Yeah.
Asante sana Rebecca.
Nashukuru sana.
Hai. Mimi nakushukuru kwa kutazama. Nimshukuru mtani. Sijaipenda suti yangu.
Yeah, nzuri sana.
Mbona hujaniambia? Huyu ni mtani huyu.
Umetokelezea.
Asante sana. Mtani Bespoke na amefanya mambo. So zaidi kama una lolote tunakuwekea contact zake hapo chini, utawasiliana naye and then na wewe ujipatie suti yako. Anashona mpaka za kike.
Nice. Nice.
Nafikiri unahitaji moja.
Pate moja ya mahakamani.
Kabisa kabisa. Bana, we out. Peace.